Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Unavyoambiwa Msimbazi kumenoga, hatimaye msemo huu umeweza kutimia baada ya timu ya soka ya Simba kuzindua jezi mpya, ambapo jezi hizo wataweza kuzitumia katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ifahamike Simba wameweza kufuzu kucheza ligi ya mabingwa Afrika na wameweza kupangiwa na Plateau ya Nigeria, na tunaona mchezo huo unasubiriwa kwa udi na uvumba na mashabiki wa klabu ya soka Simba, kwa sababu ndiyo mashindano ambayo klabu ya soka Simba wanatamani kuona wanafanya vizuri, kwa sababu ligi kuu Tanzania washatwaa mara tatu mfululizo. Sasa ni muda wa kutupia macho ligi ya mabingwa Afrika katika msimu wa mwaka 2020 2021. Sasa fahamu kwamba siku ya leo Simba Sports Club wameweza kuzindua jezi maalum kwa ajili mashindano ya Klabu Bingwa Afrika. Ifahamike siku ya leo tumeshuhudia walisema saa 12 jioni watakuwa na jambo lao. Sasa jambo hilo ndilo uzinduzi wa jezi mpya ambazo zitatumika katika mashindano ya Klabu Bingwa Afrika. Cha kwanza fahamu jezi hiyo ya nyumbani ya Simba itakuwa ni jezi nyekundu kama tulivyozoea kuiona, ikiwa na nembo ya Simba, bila kusahau SportPesa ikiwa imeandikwa Mo Extra, pia ni wadhamini wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ni jezi nzuri sana ukiangalia kama hapo alivyovaa Hassan Dilunga na Ibrahim Wame, basi zimeweza kuwatoa kindaki ndaki. Lakini kwa upande wa jezi ya pili, yani jezi ya ugenini, Simba watavaa jezi ambayo itakuwa ni ya nyekundu, lakini ikiwa ina dark blue kwa mbali, ikiwa na ile ile lebo ya Mo Extra, Simba na SportPesa. Lakini kwa upande mwingine tumeona jezi ya golikipa itakuwa ni light blue, ambapo light blue hiyo itakuwa imechanganyika na dark blue. Lakini kwa upande mwingine kiukweli jezi ni nzuri hizi ambazo Simba wameweza kuzizindua maalum kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ifahamike kimbembe rasmi kitaanza kutimua vumbi tarehe 27 mpaka 29, yani katika tarehe 27, 28 na 29 Novemba mwaka 2020, basi Simba wataenda kucheza mchezo huo Johannesburg, wataenda kucheza Jos Nigeria, katika uwanja wa New Jos Stadium kule dhidi ya Plateau United. Lakini mchezo wa marudiano utafanyika tarehe 4 au tarehe 6 mwezi Disemba mwaka 2020 jijini Dar es Salaam Tanzania, katika uwanja wa Mkapa. Na tunaona kwa mara nyingine tena Simba Sports Club wanajaribu kuingia katika mashindano haya na kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Ukiangalia kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sasa kinaundwa na wachezaji kama wakina Clatous Chota Chama, wakina Bernard Morrison. Kwa hiyo watu wengi wanatamani kuona kikosi hiko kikileta raha kama kile kikosi cha kina Emmanuel Okwi na wachezaji wengine waliokuwa walisaidia kikosi cha Simba Sports Club kufika mpaka hatua ya robo finali ya michuano ya Klabu Bingwa Afrika na kuweka rekodi ya aina yake katika nchi ya Afrika Mashariki. Lakini kwa upande mwingine tunashuhudia siku ya leo Simba wameweza kuzindua jezi mpya, uzi mpya kwa ajili ya kuelekea hiyo mashindano ya Klabu Bingwa barani Afrika ambayo yataanza kutimua vumbi siku si nyingi, na kikosi cha Simba kitaweza kutupa karata yake ya kwanza katika mji wa kule Nigeria unaofahamika kwa jina la New Jos katika nchi ya Nigeria. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako uzi wa Simba unaupa asilimia ngapi, na je, Simba msimu huu ataweza kutwaa ama wataweza kufanya vizuri katika mashindano hayo ya Klabu Bingwa Afrika? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.